JKU Habari Zanzibar.
Haya ya 12 ya kimataifa ya biashara, tupo kwa lengo la kutoa huduma mbalimbali ambazo zinafanywa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar. Katika maonesho haya tumeleta huduma ya usajili wa wafanyabiashara, tunakamilisha usajili hapa hapa. Tunatoa huduma ya kubadilisha vibati vya nambari za vyombo vya moto. Wapo wafanyabiashara wengi ambao wanataka kufanya biashara lakini hawajui waanze wapi, wapite wapi, ZRA waende na nini. Hizo huduma zote tunazitoa katika viwanja hivi. Asante, karibu sana.
Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tuna banda letu la ushoni. Mabanda haya tumeweka kwa ajili ya kuwafundisha vijana wetu. Vijana wetu tunafundisha katika jeshi letu la kujenga uchumi, ili wanapotoka kujenga taifa wakienda nje waweze kujitegemea, wasisubiri ajira kutoka serikalini. Haya pia tunakuwa tunafundisha vijana wetu wanapotoka kwenye ujenzi wa taifa waweze kujitegemea. Hapa tuna kuku wa nyama pamoja tuna na mabati. Haya matango unayoona mheshimiwa, tunalima Chumbuni pamoja na mboga mboga. Bamia hizi zinatoka Cheju, tungule zinatoka Bambi, Matola, mboga hizo zinatoka Chumbuni, ndimu zile tunalima Cheju, mabilingani, pana na pilipili, mheshimiwa, utayakuta. Pia tuna mchele, tuna mayai yanatoka kwenye kambi ya Chumbuni katika skuli zetu ambazo wanaenda vijana wetu kujitolea. Pia tunawafundisha. Kama unavyoviona mheshimiwa, vitu ni vizuri na vinapendeza na bei zake pia ziko vizuri mheshimiwa. Vifaranga vya samaki pamoja na samaki hawa wa mapambo. Henga hizi za vyombo pamoja na henga za viatu. Pia mheshimiwa, kuna boti yetu ile pale. Wananchi wanakuja wanafundishwa na wamefurahi sana wananchi kuona.
Jina naitwa Farhat Salim Mohamed, ni afisa mwandamizi benki hapa Zanzibar. PBZ ni miongoni mwa tulioshiriki kwenye haya maonyesho ya 12 ya biashara ya kimataifa. Pia tuko hapa kwa ajili ya kutoa huduma zote ambazo zinapatikana kwenye matawi yetu, ikiwemo kufungua account, kuweka na kutoa pesa pamoja na kuhamisha fedha za ndani ya nchi na nje ya nchi. Vile vile tupo kutoa huduma mbadala kama ATM cards pia tunatengeneza hapa, na vile vile huduma zote za kidijitali zinapatikana pia hapa kwenye maonyesho haya ya 12. Karibu sana.
Asanteni sana. Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa minajili ya muda, Mheshimiwa, naomba nitambue itifaki ya meza kuu yote, na mimi nitilie mkazo tu pale pale kupitia wizara pamoja na washirika wake, tuendelee kuipa hadhi kubwa sana maonyesho haya. Mwaka huu tumejipambanua zaidi, na sina shaka kwamba mwakani tutapiga hatua kubwa zaidi na maonyesho haya yakawa na viwango vile vya kimataifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii kukukaribisha ili uweze kuongea na hadhara hii. Asante sana.
Awali ya yote niungane na wenzangu wote walionitangulia kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia uhai na uzima, lakini kwa namna ya kipekee kutuwezesha kukutana hapa katika hafla hii ya ufunguzi wa maonesho ya 12 ya kimataifa ya biashara Zanzibar, ikiwa ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yenye kauli mbiu isemayo amani na mshikamano ndio silaha ya maendeleo yetu.
Napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar kwa kushirikiana na Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara TanTrade pamoja na kampuni ya Unique Touch kwa maandalizi yenu mazuri katika shughuli yetu hii. Ndugu washiriki, pia napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwenu nyote mlioshiriki katika tukio hili muhimu kwa mahudhurio yenu mazuri na kuonesha kwa vitendo dhamira yenu ya dhati ya kuunga mkono kwa vitendo juhudi za serikali katika kukuza sekta ya biashara na viwanda hapa nchini. Nasema asante sana kwa kujitokeza kwa wingi na karibuni sana. Aidha, natambua kuwa wapo washiriki waliotoka nje ya Zanzibar. Nasema tunawakaribisha kama ambavyo wenzangu wameshaeleza. Niwaombe pia kuitumia fursa hii kwa kutembelea vivutio vyetu vya utalii ili baadaye mkawe mabalozi wazuri wa kuitangaza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla katika sekta ya utalii na maeneo mengine. Ndugu washiriki, nimefarijika sana kuungana nanyi katika maonyesho haya ambayo hufanyika kila mwaka na kuwa nyenzo muhimu inayounganisha sekta ya biashara na huduma, zikiwemo taasisi za serikali, taasisi binafsi, makampuni, wajasiriamali, wafanyabiashara, wawekezaji, wabunifu na wazalishaji kutoka ndani na nje ya nchi. Niwasihi washiriki wote wa maonyesho haya kuhakikisha mnaitumia vyema nafasi hii kukuza masoko kwa kubadilishana taarifa, uzoefu wa kibiashara, ili kila mmoja baada ya kuondoka hapa akawe chachu ya mabadiliko na maendeleo ya kibiashara na utoaji huduma katika eneo analolifanyia kazi. Kufanya hivyo, tutaweza kuakisi malengo ya kauli mbiu ya maonyesho haya ya 12 isemayo kujenga ukuaji jumuishi kupitia biashara na ubunifu. Ndugu washiriki, sekta ya biashara hapa Zanzibar inaendelea kuwa tulivu siku hadi siku, jambo ambalo imepelekea kuweza kudhibiti hali ya mfumuko wa bei kutoka asilimia 6.9 kwa mwaka 2023 na kushuka hadi asilimia 4 kwa mwaka 2025, sambamba na kuendelea kutoa mchango wake katika kukuza pato la taifa. Hii inaonyesha wazi kuwa sekta ya biashara inazidi kuwa tulivu kutokana na mashirikiano yaliyopo baina ya serikali na ushiriki mkubwa wa sekta binafsi kwa kukuza viwanda na kufanya biashara katika maeneo mbalimbali yenye mnasaba na biashara. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaendelea na dhamira yake ya kuweka miundombinu ya kisasa kwa wafanyabiashara na wawekezaji ili waweze kuzitumia fursa za biashara ipasavyo kwa manufaa yao na manufaa ya nchi yetu kwa ujumla. Ndugu washiriki, majukwaa ya biashara kama haya ni fursa muhimu kwenu katika kujiendeleza na kukuza biashara zenu kwa kujifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na biashara, kuimarisha viwango vya bidhaa zenu na mabadiliko ya teknolojia, na kuweza kuimarisha bidhaa na kukuza kipato chenu na kipato cha taifa kwa ujumla. Hivyo naendelea kutoa wito kwenu washiriki wa maonyesho haya na waalikwa wote kutumia vyema programu zilizoandaliwa za mijadala, semina na siku maalum kwa kujifunza mbinu za kuyafikia masoko ya kimkakati ya kikanda na kimataifa, biashara mtandao, kodi na biashara, mazingira ya sera rafiki za biashara na taratibu za kisheria katika kukuza na kulinda biashara. Ndugu washiriki, nimetaarifiwa kuwa ongezeko la washiriki kutoka nje ya nchi ambao ni mara yao ya kwanza kushiriki katika maonyesho haya ya kimataifa hapa Zanzibar. Katika maonyesho yaliyopita tulikuwa na washiriki kutoka nchi kama vile Burundi, Zambia, Kenya, Uganda na Misri.
ambapo kwa mwaka huu washiriki wameongezeka wakiwemo kutoka Brazil, Oman na Misri. Hii inaonyesha kwamba hamasa ya ushiriki katika maonyesho hayo inaongezeka kutoka mwaka hadi mwaka. Ndugu washiriki, Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar kupitia maonyesho haya imeweza kuweka wazi suala la uwekezaji katika biashara na viwanda kwa kuongeza fursa za uwekezaji pamoja na vivutio vya uwekezaji katika sekta ya utalii, biashara, viwanda, kilimo, uchumi wa bluu, ujenzi wa nyumba za kisasa pamoja na sekta za huduma zinazoinua uchumi wa nchi yetu. Hivyo basi, ni vyema kwa kila taasisi husika kuendelea kuimarisha sekta zenu na kuongeza hamasa kwa wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu kwenye sekta ya biashara na viwanda. Nitoe wito kwa wawekezaji kujitokeza kuwekeza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Niwahakikishie kwamba nchi yetu iko salama na ina fursa nyingi za kuwekeza. Ndugu washiriki, napenda kutoa wito kwenu kuendelea kutumia majukwaa haya kutangaza biashara zenu pamoja na kukitumia kituo hiki kwa shughuli mbalimbali za mikutano, maonyesho na makongamano ili kulinda hazina kubwa ambayo serikali yetu imewekeza chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu washiriki, nahitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukurani kwa mara nyingine tena kwa waandaaji wa shughuli hii kwa matayarisho yenu mazuri. Vile vile napenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa wafadhili wote wa maonyesho haya kwa michango yao ya hali na mali iliyowezesha kufanikisha shughuli hii, wakiwemo kampuni ya simu za mkononi ya Tanzania, Benki ya Watu wa Zanzibar, Wakala wa Biashara na Mali Zanzibar, Shirika la Ndege la Tanzania ATC. Pia natambua michango iliyotolewa na taasisi nyingine za umma na binafsi zikiwemo Shirika la Mawasiliano la Zanzibar ZICTIA, Benki ya Tanzania na kampuni ya maji Zani Aqua na wengine wengi ambao nisingeweza kuzitaja hapa. Niwaombe sana isiwe mara ya mwisho, bali muendelee kutuunga mkono katika kufanikisha shughuli hizi ambazo zinachangia kuleta maendeleo katika nchi yetu. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa waheshimiwa wote na wananchi wote ambao wametoka nje ya Zanzibar, hasa ndugu zetu wa Tanzania bara kwa kuleta wajasiriamali wengi. Mheshimiwa Queen Sendiga, tunakushukuru sana, pamoja na timu yote ambayo inaongozwa na naibu katibu mkuu kutoka Wizara ya Biashara, kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara Tanzania Bara. Tunawatakia kila la heri katika maisha yenu ya hapa Zanzibar na tunaamini mambo yatakwenda vizuri. Lakini niwashukuru sana viongozi wa taasisi na wale wa sekta binafsi waliotuunga mkono katika kufanikisha shughuli hizi. Viongozi wa serikali wako hapa, wakuu wa taasisi wengi, wengine sikuwataja hapa, lakini wameunga mkono, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, nyote tunawashukuru kwa sapoti yenu katika shughuli hii. Niwashukuru sana ndugu zetu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu iko salama, lakini maonyesho haya yanafanyika kwa utulivu mkubwa sana. Ndugu washiriki, kabla sijamalizia, niwashukuru ndugu yetu Msoma Dua ambaye amekuja kutuombea, lakini nimshukuru ndugu yetu Zero Kasorobu ambaye amekuja naye kutupa hamasa kwa utenzi. Lakini niwashukuru wenzetu wa brass band ya Jeshi la Polisi kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya katika shughuli hii. Mheshimiwa Waziri na ndugu washiriki, niwaombe wananchi wote ambao bado hawajapata nafasi ya kuja kwenye maonyesho haya, basi watumie nafasi hii Kuna mambo mengi wanaweza kujionea, lakini kuna huduma nyingi wanaweza kujipatia kupitia maonyesho haya. Niwashukuru nyote kwa mara nyingine tena, niwatakie kila la heri, na sisi Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutahakikisha kwamba maonyesho haya yanafanywa kwa ufanisi mkubwa sana. Baada ya kusema hayo na kwa heshima kubwa, sasa napenda kutamka kwamba maonyesho ya 12 ya kimataifa ya biashara Zanzibar nimeyafungua rasmi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.